To my channel. And also press this bell icon.
Kuahidi kwamba unaweza ukaja ukanikuta kwenye mudi nzuri kuliko leo kwa sababu majukumu yangu yatakuwa yamepungua. Hivyo nikuhakikishie kwamba kwa asilimia kubwa majukumu yamepungua kwa sababu mashabiki na wanachama wa Simba na wapenda mpira wa Tanzania kwa ujumla wanaendelea kufanya kazi yao ya kununua tiketi kwa asilimia kubwa sana. Wananifurahisha kwa kweli. Na kama bado hujakata tiketi, kata tiketi.
Ilikuwa miezi zikawa siku, yamekuwa masaa, zinahesabika dakika. Hapo kesho mchezo utapigwa Kariakoo Derby, wekundu wa Msimbazi Simba mkitamba, lakini pia kikubwa zaidi mpo katika uwanja nyumbani, nyinyi ndio wenyeji wa huu mchezo. Kwa jicho lako la kiushabiki, kwa jicho lako kama mdau wa mpira, unaitazamaje hii dabi?
Kwanza siku zote dabi ni dabi. Kwa jicho langu la kiushabiki na kwenda kuchukua matokeo ya pointi 3 na kurudi nazo nyumbani kwangu Msimbazi. Kwa jicho la mpira dabi ni dabi. Swala la kusubiri mechi ichezwe, lakini naziona asilimia kubwa sana bila wasiwasi, bila mashaka. Naiona asilimia kubwa sana hii mechi nimeshaichukua na naenda kuchukua pointi 3 kutokana na ubora wa kikosi changu, kutokana na ubora wa watendaji wangu, yani nikizungumzia eneo la viongozi, lakini kutokana na ubora wa benchi la ufundi, sina mashaka kabisa hii mechi ni ya kwangu.
Tuanzie hapo. Umezungumza kitu kwamba kutokana na viongozi wako, kutokana na benchi la ufundi, mashabiki kuna kitu ambacho muda mwingine mnafikirisha kidogo. Mfano pale katika kikosi chako cha wekundu wa Msimbazi Simba, Simba ikishinda mnampongeza Mo, lakini Simba ikishindwa au ikipoteza matokeo mnamlaumu Mangungu. Kwa nini Simba ikishinda mpongeze Mo, lakini kwa nini Simba ikifanya hovyo mweze kumlaumu Mangungu?
Ni sawa, naliona hilo likijitokeza mara kwa mara, lakini hii niseme ni kutokana na kuna wageni na kuna wenyeji. Kwenye jambo kama hilo huwezi kunikuta mimi mwenyeji nikalifanya, sababu sijitetei.
Unajitetea
Kama ushawahi kuona hata siku moja mimi niko tofauti, naongea tofauti kutokana na matokeo ya Simba, kwamba Simba hii siitaki, niiache, basi sio mimi huyo.
hata kimoyomoyo
Huwezi kunikuta kimoyomoyo. Vipi wakati moyo wangu umejaa Simba? Mimi Simba ikifungwa nitaumia tu, sawa?
utalia,
Sijawahi kulia.
hujawahi mwaga chozi.
Sijawahi kulia, nisiwe mwongo, ila nimewahi kuwa na maumivu yaliyopitiliza na nikashindwa kula. Ushaelewa? Kwa hivyo mimi kama kulia labda nililia kwa sababu mimi Simba sijalisishwa. Simba nimeipenda tu, naikuta bado mdogo, tena wakati nasikiliza kwenye redio. TV wakati wetu zilikuwa bado TV ipo kwa share haya. Mimi ujue mkongwe. Umeelewa? Mimi mkongwe sio mdogo. Kwa hivyo nilikuwa naisikiliza Simba kutokea huko. Ilikuwa inaniumiza na ilikuwa ikifungwa nakosa raha, nakosa kula na nakorofishana na watu wangu wa karibu. Umeelewa? Hata nyumbani kwa sasa hivi, yani Simba ikifungwa mke wangu anajua kabisa leo namchokoza au baba mtu. Umeelewa? Kwa hiyo hili jambo kwa hawa ambao wenye tabia kama hizi, kwanza zikome, ni za kishamba. Hauwezi kufanya vizuri siku zote. Sawa? Yani hakikisha kwamba timu kama umeshaipenda ikifungwa ya kwako, ikishinda ya kwako. Hata yule kiongozi aliyekuwa pale madarakani anaipambania Simba, anataka ishinde. Kwa hiyo hizi tabia mimi kwanza binafsi nazikemea. Kama mtu ana tabia hizi, mimi naziita ni za kishamba na aziache. Hakuna timu duniani inayeshinda moja kwa moja kila siku. Hiyo haipo. Na hata mechi iliyopita tulosale na Coastal Union, mimi nitaka nigombane na mashabiki wenzangu pale nje ya uwanja. Ulikuwa mzozo mkubwa sana. Tayari kuna baadhi ya mashabiki wanakwambia kwamba haiwezekani viongozi wazembe. Mimi nusu nimtie kibao mtu. Mimi huwa mambo ya hovyo sipendagi kabisa. Unaweza nikawa na hasira, nikawa kimya tu, bora nisizungumze kuliko kuzungumza ukatoa vitu ambavyo havitarajiwi. Kwa hivyo hata kama kesho najua hatufungwi, ikatokea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumepoteza mchezo kwa sare, sawa, sio kufungwa, tumepoteza mchezo kwa sare ikatokea, basi mimi nitakuwa ninabaki kwa Simba, nabaki na viongozi wangu, najua kazi wameifanya na kazi wanaifanya, wamesajili vizuri, tulikuwa tunawapongeza. Hata msimu uliopita hao hao ambao wanalalamika walisifia usajili, walisifia kwa kiasi kikubwa.
Wachezaji walikuja kwa namba. Hivi anachukuliwa Essomba Onana kutoka ligi ya Rwanda, top score, mchezaji bora. Una doubt nini? Leo unamkataa, oh, unamtuletea Onana. Ulitaka aletwe nani? Anachukuliwa mchezaji kutoka Zambia, top score, ulitaka aletwe nani? Anachukuliwa mchezaji kutoka sasa unalalamika nini? Umeelewa? Kwa hivi tujifunze hivi vitabia tuviache vya kukemea. Tu, umeelewa? Tuviache tu, hakuna namna. Si tunaelewa?
Tukitoka kwa Mangungu turejee huku kwenye mechi yenyewe. Vipi, ulizungumza swala moja la ushirikina likawa limeenda sana, lakini pia kuna washabiki ambao walikosoa, wanasema unajitetea mapema, lakini pia wapo ambao waliunga mkono hoja. Vipi sasa ulinzi wa uwanja huu ili vile vitu vya kuweka wekwa pale visiwepo? Mmelinda uwanja?
Ili swala la kulinda uwanja,
Nasikia mmeweka maskauti kule wiki nzima wanazurura.
kama wapo wapo, wewe unataka kwenda? Unataka kwenda?
Nimewashuhudia.
Umewashuhudia, ulifuata nini? Ulitumwa?
Si nilienda kukava story.
Kwa nini uende
Hali ilivyo na ripoti jinsi ambavyo uwanja upo kuelekea katika dabi ya Kariakoo, lakini hali ni mle ya kupita kule hakupitiki.
Yaani wewe na wewe unaweza ukawa mbaya wa kwanza. Kwa nini uniambie umeenda uwanjani kufuata nini? Kwa maana unajua kuna watu. Hao watu wanaotaka kupita kwamba sisi tunalinda, wanapita wanaenda wapi? Wapite angani, wapite chini, wanakwenda wapi? Mechi bado. We unafuata nini?
Mimi nimeenda kuhabarisha umma kuangalia hali ilivyo, maandalizi nje ya uwanja.
Ulikutaje hali? Ulikutaje? Ulikuta watu wanalinda?
Hali ulinzi ni mkali.
Ulinzi ni mkali. Ulinzi watu wamevaa jezi au wamevaa nguo zao za kawaida? Wamevaaje?
Waandamizi.
Waandamizi wa uto, Uto analinda uwanja.
Waandamizi.
Waandamizi wa?
Scout.
Basi sasa we nenda kapasuke. Sisi ndio maana nimekwambia. Mimi kama shabiki nipo hapa na mwanachama wa Simba. Napambana usiku na mchana kuwahamasisha mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba na wapenda mpira kwa ujumla wakate tiketi waende uwanjani. Hiyo kazi yangu namba moja. Kazi yangu namba mbili, mimi hapa niko tawini Unstoppable, ni tawi kubwa.
Karume.
Sawa eh? Karume Unstoppable, si ndio? Niko tawini. Na hapa tawini sipo kwa bahati mbaya, nipo kwa sababu watu wananiamini. Umenielewa? Kwa hivyo nipo kwa sababu ya kuipambania Simba. Kwa namna yoyote, iwe jua au mvua. Ukijiandaa kuizuru Simba, nitajiandaa kukuzuru wewe. Sio, umenielewa? Hey, hiyo ndio maana ubaya ubwela. Ndio maana nawaambia mkipita chini tunapita chini, mkipita juu tunapita juu. Ila nilitoa tahadhari kwa TFF. Sijui unaikumbuka kwamba siku ya mechi watu wapite, wachezaji wapite, na benchi la ufundi lipite, wahusika kwenye benchi la ufundi wapite kwenye mlango sahihi. Sawa eh? Kama tunaingia vyumbani alafu tunatoka vyumbani tunaelekea uwanjani, basi wapite pale ili Azam TV mwenye mpira, mwenye ligi, mwenye haki za matangazo, si ndio, apate kitu kilicho bora bila kupita uchochoroni, bila kupita chooni.
Mwenye haki za
Umeelewa? Hivi Azam TV ielekeze kwamba watu anachukua watu wanapita chooni? Sio sawa. TFF wako wapi? Sawa. Ndio maana mimi niliwaambia wanaushusha mpira wetu kwa vitu vidogo vidogo, kwa kuwalea watu wadogo wadogo. Kwa hivyo kama ulienda ulikuta ulinzi ni mkali, watahadharishe. Hata leo mimi mwenyewe hivi unavyoniona leo naenda kukesha na kulala kwenye mageti ya uwanja wa Mkapa.
wewe unahofia nini sasa?
Naenda kukesha, nalinda watu wanakuja kumwaga tunguli. Lazima niende pale nikaamke pale. Kuna watu wanajiandaa, washaona matokeo ya uwanjani kwao ni magumu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama ni magumu tutapataje? Wataka kuwaleta babu wao. Tushapata tayari. Wazee wanawatoa huko sijui wapi huko. Wawalete pale. Pale atakayekuja leo ama zake ama zetu. Mimi ni mmoja wapo leo silali, naenda kulala kukesha kwenye geti la uwanja wa Mkapa. Geti gani sijui. Ukija ukinitafuta umeniona hujaniona, jua nipo kwa Mkapa.
Kwa mfano ukimkuta sasa utamfanyeje? Hawa watu ambao kidogo wanapiga ramli utafanyeje?
Unataka nikwambie ninachomfanya nichukuliwe hatua au nifanyeje? Nitajua mimi nitakachomfanya. Sawa? Kama nitamteka na watu wasiojulikana nitajua mimi. Kama nitamalizana naye nitajua mimi. Kama nitampeleka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama nitajua mimi. Ushanielewa? Maana yake tayari hii mechi ni ya kwetu. Na tumeshachoka hizi tabia za kufungwa fungwa.
Kufungwa fungwa, bora tufungwe kihalali. Tunafungwa kwa nguvu za giza.
Mnafungwa hata zile 5-1,
Kwa nguvu za giza. Wewe hujaziona? Nguvu za giza ziko za aina nyingi kaka. Nguvu za giza, nguvu za giza unamloga Inonga apokee mlungula.
hata ile 2-1.
Unamloga kwamba ajisikie kwamba hana nguvu Inonga, mara anaanguka anaomba kutoka. Sasa ni nguvu za giza tu. Nguvu za giza ziko za aina nyingi. Hata rushwa ni uchawi. Ni uchawi tu. Hata rushwa ni uchawi tu. Umeelewa? Sasa kama viongozi wetu walituambia kwamba wasaliti wapo ndani ya timu, ndio wamesafishwa wote. Kwani wewe ulitegemea wewe si ulimuona Inonga? Si alizima pale juzi timu ya taifa? Mbaya yule. Kwani alimaliza mkataba akaondoka bure? Inonga wakuzwa milioni 500. Mbona tumemuuza huko? Tunasafisha magala ya uchafu, hatukai na uchafu. Kwa hata wewe ukiwa Simba, tukikuona una chembe chembe za unafiki kwa Simba hii ya sasa hivi na viongozi wangu walivyojipanga, watakusafisha tu.
Kwa ufupi, wakili msomi, ni kwamba umeanzisha vita rasmi na wale ambao wanafanya shughuli za ushirikina na uchawi kuelekea katika hii dabi.
Ukisema nimeanzisha, manake kama jambo ndio limeanza. Ila ukimsikia Ahmed Ally anakwambia ubaya, manake nini? Ubaya umerudi. Umeelewa? Kama ubaya umerudi, ndio hiki tunachokisema. Kwa maana tayari tunatakiwa tuvichukue vitu muhimu kama jibu kwa ubaya. Umeelewa? Na nawaambia nchi nzima na dunia, mwana Simba ukiwa huko mstari wa mbele kuipigania Simba, we sio Simba. Wewe utabaki kuwa mshabiki wa mpira. Mwana Simba ana uchungu wa Simba yake. Na uchungu wa Simba sio kuisema vibaya mitandaoni. We bado utakuwa sio mwana Simba. Wewe ni mwana Simba wa kuibomoa Simba, sio mwana Simba wa kuijenga Simba. Mwana Simba wa kuijenga Simba, viongozi wa Simba wanapokea maoni, sawa eh? Viongozi wa Simba wanapokea maoni matakatifu. Wanapokea kila aina oni, kila aina oni la mwana Simba. Saizi kuna Simba Mastori, sawa, kuna Simba WhatsApp, kuna Simba ya kila aina. Fikisha maoni yako, sio ukae hapa useme si kiongozi fulani. Hapana. Sijui umeelewa. Huijengi Simba bali unaibomoa, unampa nafasi adui ya kupita. Na hivyo vitu sisi ndio sasa hivi tuko mbele kwa watu kama hao. Hatuko tayari kumuona mwana Simba yoyote anayejiita mwana Simba alafu akaisema vibaya Simba. Mimi niko mstari wa mbele kwa mtu kama huyo, sitokaa nimfumbie macho. Jenga kwanza, usianze kubomoa. Wengine wanabomoa kwa kujipatia maslahi binafsi. Hicho kitu cha watu wa maslahi binafsi, mimi sasa hivi pia naingia huko, naanza kusafisha. Yaani wakili msomi anaenda kusafisha, na itafika muda nitawataja wanaojifanya mashabiki wa Simba ila wapo kwenye maslahi binafsi, wanaotafuta maslahi binafsi. Nitanunua hii vita na kuhakikishia Sanga, na kuhakikishia wafikishie, nitanunua hii vita.
Wewe
Watu wanaotafuta maslahi binafsi ndani na kelekwa na hao watu, nakwambia.
una jazba,
Yaani sio utani.
una povu
Yaani sio utani. Siko kabisa kimasiala. Itafika muda nitaandaa kolamu ya watu wanaoichafua Simba kwa maslahi binafsi na nitawataja kwa majina fulani fulani.
kwa majina na kwa sura.
Ukinichukia nichukie, kabla sijakutaja acha. Sawa? Tumeshachoka. Viongozi wanapambana sana usiku na mchana, alafu kuna watu wanajiona wao wanapambana kuliko viongozi. Hii tabia ni mbaya, ni chafu na haifai. Na huwezi kujenga kwa kusema vibaya. Jenga kwa kusema ukweli kwenye eneo sahihi. Yaani kama una maoni sahihi yapeleke sehemu sahihi. Wewe suluhisho la mkeo kukunyima unyumba kwenda kusema kijiweni? Si wapo wakubwa wafuate. Sijui unanielewa eh? Kwa hivyo ndio lengo hiyo naiongelea. Kama unaona una jambo la muhimu la kuisaidia Simba, yapo maeneo muhimu ya kuzifikisha hizi taarifa. Hata Ahmed Ally ni muelewa sana. Ukimfikishia taarifa yoyote anafanyaje? Anaipokea na yeye anaifikisha. Sio lazima umfikie Mheshimiwa Mangungu, sio lazima umfikie Mheshimiwa Try Again, sio lazima umfikie Mo. Ndio maana tumewekewa kuna watu kabla ya hao. Tuna viongozi wetu wa kila hatua. Yaani kabla hujanipata mimi kiongozi wa Karume Unstoppable, wewe si mwanachama wa Karume Unstoppable, si una uchungu na jambo lako? Kabla hujampata kiongozi mkuu labda wa wilaya au wa mkoa, njoo kwa kiongozi wako mimi. Sawa, niulize, mbona Simba hii kiongozi iko hivi? Mimi naona hapa ili tuisaidie tupite hivi. Sio uje ulaumu, utoe maoni sijui nini upige. 100% Kasoro nukta. Hata moja haijafika. Tunashinda.
Mbona kama unaingia na matokeo ndugu yangu?
Kwa nini siingie na matokeo wakati nishakupa vigezo vyangu?
Utazimia.
Mimi nizimie?
Sasa umetegemea
Kwa nini nizimie yani? Nimeshakwambia mimi sio mgeni. Mimi mpira nausikiza kwenye redio unanishtua na miaka sijui 7 kiredio changu kijijini kwetu huko. Mimi sio mgeni wa haya matokeo ya mpira. Ndio maana wengine wanapayuka payuka kama wageni. Mimi sio mgeni wa matokeo ya mpira. Saizi kamwangalie Man U ana struggle, sikanunua sana wachezaji. Kamwangalie Chelsea ana struggle, kamwangalie Bayern Munich ana struggle. Bingwa wa msimu uliopita wa Ujerumani ni nani? Si Bayer Leverkusen. Sasa kama huyu Bayern Munich angesema mimi ndio nina haki ya kuwa bingwa au Dortmund. Man City si unamuona huyo? Kasale na Newcastle, Kasale na Arsenal ikiwa pungufu. Huo ndio mpira. Wewe umesale na Coast, unamchukulia Coast ni mtoto mdogo. Coast mtoto mdogo kivipi? Wakati msimu ulioisha Coast ni namba 4. Coast ameenda kuwakilisha mashindano ya kimataifa. Coast hajatoa mchezaji wake yoyote. Wakina Matampi wapo, wakina Lawi wapo, wote wapo. Wewe unaiona Coast mbovu. Ubovu wake nini? Sawa. Usijipe haki kwenye mpira wa moja kwa moja kwamba mimi ndio mwenye uwezo wa moja kwa moja kila mwaka lazima nishinde. Hakuna huo mpira.
Tumzungumzie Ateba kwenye mechi hapo kesho. Pengine tutegemee kuona kile ambacho alikiahidi ataenda kukitimiza.
Sasa hilo si swala la muda tu. Yaani Ateba umwambie kwenye kufunga. Yaani kama vile umeingia kitandani kusaka usingizi. Ateba akiingia uwanjani kulisaka goli kama wewe unavyoingia kitandani kusaka usingizi. Ateba kesho lazima atupie. Sasa kama kazifunga beki ngumu za Tripoli, ataacha kufunga hizi beki umeziona juzi zinakimbia kimbia tu pale nyuma. Beki zinakimbia kimbia.
Yupo Boka amefungiwa moto.
Boka. Boka ana urefu tu wa miguu. Boka akizingatiwa na muamuzi wa kesho Kayoko, Boka ni mapema tu, kadi ya njano ya kwanza, ya pili nje.
Kwa kesho kuna kadi nyekundu.
Ipo.
Ah, we.
Wewe Mutale, ninavyomjua Mutale, Mutale akishajishindilia hivi, Boka anakuja atie mguu kamgusa kwenye ugoko. Sawa? Mutale ana uwezo wa kujishindilia, ana uwezo wa kuficha mali. Alafu anakwambia tuondoke, spidi anayo. Sawa? Lakini ukihamia huku wakibadilishana wale Mutale njoo huku, Kibu nenda huku. Unajua lile Kibu watu wanalichukulia kama janjalo la kizembe hivi. Ila Kibu ni mtu.
Kibu mali.
Kibu ni mali. Kibu ni binadamu. Kibu ni mechi zake za dabi.
Lazima
Kibu kafunga mara ngapi Yanga? Mara mbili eh? Mpaka ikazaliwa jina la Kibu Mkanda. Sasa kesho anawakanda pia. Yaani ukiondoa Ateba kuna Kibu Denga, Kibu Mkandaji, Kibu Dennis Prosper. Wanamuita nguvu nyingi, lakini hizi nguvu ndio zenye faida. Na kuhakikishia mimi kesho Ateba ana goli. Kama litakuwa moja atafunga Ateba. Lakini naziona mbili. Kocha chagua sasa, afunge Mutale, afunge Kibudenga. Ila namuogopa sana Jean Charles Ahoua na namba zake. Kwa hiyo kuna vitu viko wazi. Charles Ahoua unamchukuliaje? Mechi 5 goli 6 kwenye timu ni mchango wake huu wa goli 6. La 7 nusu goli kachangia pia. Yaani ukienda moja kwa moja unampata kwenye mechi 5 goli 7 kachangia. Wewe unaziona hizi namba hazikutishi? Huyu ni Jean Charles Ahoua. Nitajie mchezaji mwenye namba kama hizi utopoloni. Ukinitajia mmoja nitakwambia sawa. Mwenye namba kama za Charles Ahoua nitajie. Nitajie.
wanasema bado ligi haijichanganya.
Ichanganyeje sasa? Irukeruke kama maharage yanachemshwa.
Dabi kisha hapa inajichanganya.
Wale mimi ninachokiomba tu wana Simba, kama hujakata tiketi, kama una nguvu, wewe sio mzee, kama wewe sio mtoto, kata tiketi, zima TV, twende uwanjani. Hii mechi ni ya furaha kwetu. Mechi hii tunashinda, tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora, tuna viongozi bora, tuna benchi la ufundi bora. Sisi mashabiki kwa hapa Afrika ndio bora mpaka sasa hivi tunaushikilia ubora wa mashabiki. Klabu yenye mashabiki bora, sisi tumepewa tuzo na Kafu, sio na mtu yoyote.
Umezungumzia kafu hapo hapo, tutulie. Tuswitch kwenye kafu twende kwenye FIFA.
Ndio.
FIFA wamempiga bani mpinzani wako ambayo kesho unaenda kupigana naye. Kutosajili kwenye madirisha matatu ya usajili kwa sababu ya Hafiz Konkoni. Ameshtaki na ameshinda kwamba anawadai Yanga Afrika.
Vipi hizi barua za kutoka FIFA kuja kwa Yanga zimekuwa nyingi? Mtani wako anafeli wapi?
Asante. Kwanza hapo ulipoishia ndo patamu hapo. Mtani anafeli wapi? Yaani wale bora wangenichukua mimi niwe mwanasheria wao. Na mimi ubaya yenyewe sasa nisingeweza kwenda kufanya kazi utopoloni.
Si wakili msomi wewe?
Ndio, lakini siwezi kwenda kufanya kazi yeye mimi uto.
Kwa nini?
Mimi sipo kama hao. Si unaona sasa hivyo unafiki ni mbaya sana. Sawa, unafiki ni mbaya sana, unafiki haudumu. Ndio maana unaona wanaohama wote wanatamani kurudi kwa timu zao. Umeelewa? Sasa hizi kuna watu wanaomba usiku na mchana. Bwana naomba nirudi, nisameheni. Ndio maana unasikia mara oh mimi wakati unaondoka unasema Babla ndo alikuwa balaa alionifanya niondoke.
Hebu tupige hilo. Hilo nimeliweka kiporo. Tupige kwanza hili la FIFA.
La FIFA. Lakini tusilia. Sasa basi hawa wanapokosea wapi? Hawa wanatakiwa watafute mwanasheria. Mwanasheria hawana. Mimi sijui kama wanaye au vipi, lakini mimi naona
Patrick Simon.
Anaitwa kina Patrick wanatakiwa waende kwenye makanisa huko. Wakaanzishe makanisa. Patrick unakujaje kuwa mwanasheria bwana? Yaani jina tu la kinyonge hili. Umeelewa? Mwanasheria hapo hamna. Sawa? Haiwezekani wewe kila siku unashindwa kesi. Kesi ya Bernard Morrison, mwanasheria au kaingia sasa hivi huyu? Ndio huyu Bernard Morrison. Sasa hebu vuta picha Bernard Morrison. Kesi umeshindwa. Sijui ya Fizi Konkoni umeshindwa. Kambole umeshindwa. Amissi Tambwe umeshindwa. Maana una hesabu hizo zilikuwa kesi hizo. Chazi ya nani? Nani Augustine Okra yule umeshindwa. Timu yake ile Bochum wamekushinda. Sijui unakuja Kagoma. Chali. Magoma. Wewe mwanasheria kweli wewe? Hapo mwanasheria hamna. Mimi nakwambia kashinda nani? Magoma kashinda, Magoma wamemfigisa figisa tu. Magoma kashinda kesi. Magoma wanamfanya hivi tu. Kakangu Magoma popote alipo asikubali. Na akirudi tena akata rufaa anashinda. Umeelewa? Kwa sababu siku zote ambaye anaonyesha njia za taasisi kwamba hiki ni salama, hiki sio salama. Umeelewa? Sasa inakuwaje wewe kila siku matukio yanakukuta mpaka unakula bani ya miaka 3? Umeelewa? Kwa hivyo eneo kubwa la kurekebisha ni kwa mwanasheria. Kwa engo gani sasa? Hapo ndo nakuja kuizungumzia sheria kama wakili msomi. Unapoingia mkataba, ujue huo mkataba uwekee mazingira kwamba ukiishia njiani, hii mizani inakuwaje? Utafaidika we peke yako au tutafaidika wote au nitafaidika mimi? Mwanasheria kazi yake ni kuitetea na kuilinda taasisi. Sasa huyu mwanasheria mbona hawezi kuilinda taasisi? Nimekutajia wachezaji kadhaa, sijakutajia makocha. Ina maana hii ni mikataba mibovu ambayo inaingiwa na watani. Sijui unanielewa? Mikataba mibovu iliyopitiliza inaingiwa na watani, ndio maana yanatokea haya madai yaliyopitiliza. Mara ya mwisho kusikia Simba wana kesi kama hizi wanafungiwa lini? Hukumbuki eh? Lakini saa hizi ukiitafuta Yanga ina makesi yalorundikana. Wengine huku wanalipwa, huku naye unafungiwa, huku makocha wamelipa. Hadi yule aliowaita nyinyi kama mbwa naye aliwadai na wakamlipa. Sawa? Kuna kocha alipita akawaita wanabweka bweka kama manyani na mambwa, sio nyani tu. Nyani kwa sababu anakaribiana na nani? Na binadamu. Wanasema binadamu wa kale. Yaani akasema wanabweka bweka kama manyani na mambwa. Alafu akamuondoa, walipomuondoa akasema nilipeni, manake ule ni mkataba mbovu. Sawa? Na inawezekana mwanasheria sijui kama alikuwa huyo huyo, sijui mwingine, sijui ulisema sijui nani. Umeelewa eh? Kwa hiyo huyu mwanasheria inaonekana kabisa taasisi ni kubwa kuliko uwezo wake.
Wakili msomi, tuweke nukta na hili.
Naam.
Haji Sunday Manara anafikirisha, lakini pia anazidi kutupa story sisi waandishi wa habari. Amesema yeye cha kwanza hajawahi kuwa mwanachama, lakini pia kumiliki kadi ya Simba. Cha pili anasema aliondoka Simba kwa sababu ya mazingira magumu ambayo yaliwekwa na Try Again na sio Barbara na Mo kama mwanzoni alivyoripoti.
Ndio maana huwa mimi napenda kutumia ukweli, huwa unachelewa.
Lakini lazima utakuwa wazi, utajulikana na utafika tu mahala panapohusika. Uongo siku zote haudumu. Unajua, ukifuatilia huyu ambaye umemtaja hapo, kaka yangu Haji Sunday, huyu ni mnafiki aliyepitiliza. Mimi ndo nakwambia, huyu ni mnafiki aliyepitiliza. Haji Manara ni mnafiki aliyepitiliza. Moja ya kauli zake, sawa, moja ya kauli zake analia, anasema Barbara, mimi naondoka Simba kwa sababu yako, wewe ndio unaniondoa, wewe ni mtu mbaya. Yani anatushtakia wana Simba tumchukie Barbara. Lakini kwa sababu wana Simba akili nyingi, Simba ni taasisi, Simba sio ya mtu, tukamwambia wewe ondoka, sisi tunaangalia maslahi ya watu wengi, umeelewa? Lakini Haji Manara alijiliza sana kwa unafiki. Angalia kitu ambacho anakuja kuzungumza saa hizi, anasema mimi